Kuhusiana na graduation yako umehitimu kitu gani au sekta gani? Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mumin Ali Ramadhi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar Suza, ambaye nimehitimu digrii ya sanaa ya ualimu.
Hebu tuonyeshe kidogo sanaa ilikuwaje? Awali kabisa ilikuwa unapenda sanaa, mpaka unakuja kuchagua sanaa, mpaka kuja kusomea sanaa.
Kutokana na mazingira niliyotokea tangu kutokea zamani, kwa nilikuwa nayapenda masomo ya sanaa na usanifu, jambo ambalo likanipelekea nikaweza kuingia katika kuchukua digrii ya sanaa ya ualimu, kwa sababu zamani nilikuwa naweza kuandika sana mistari mingi, mashairi, nyimbo na vitu vingine kadhaa kadhaa katika tasnia ya sanaa, jambo ambalo likanipelekea ni kwa nini usichukue digrii ya sanaa.
Hebu tuonyeshe vitendo kama yaliyomo yamo na je, kweli sanaa imo ama tunabahatisha?
Hapana, yamo mengi baba, kwa sababu wanasema ni wasanii waliobobea katika vifani kwamba unaweza kukupa kipande kidogo tu cha shairi, unasema sitaki.
Mhm. Mm.
Shairi moja inaitwa nini? Sitaki. Rabbi usinipe mpenzi, hakuna wa kuamini, wapendao wenye ujuzi ni wachache duniani. Pendo la siku hizi ni kuagana mioyoni. Mapenzi yanadumu sana duniani yamepotea. Na mpaka hapo tunaweza tukaisha.
Bwana poa, shukrani zako nazipeleka kwa nani?
Shukrani zangu za dhati kwanza napeleka kwa mama watoto alikuwa pembeni yangu, lakini vile vile napeleka kwa mamangu mzazi ambaye yuko pale Isha, lakini vile vile sitowasahau wanangu wa geto wote tuliopiga hafizi katika kusoma katika harakati moja mbili tatu, ambao wanangu wa damu kina Lena, kina Amur na wengine ambao tunaita timu kombe ngumu kiufupi, tunaita kama hivyo. Na katika mazingira ya kisomo nilikuwa nashida.
Wasomi ni wengi na wahitimu ni wengi, kwa hiyo kuna kitu chake cha kueleza. Je, kama wewe kijana endapo hujapata ajira, taswira yako ama taswira yako inakuwa vipi? Badala yake vijana wengi wanaelekea kazi serikalini, lakini badala yake ukikosa, kama wewe kijana ukikosa nafasi katika serikalini, unaanza kuanza.
Kwanza nashukuru sana, nilikuwa nasubiri swali adimu kama hili na lulu nipate kujibu. Asante mtangazaji. Kwanza kama mimi kijana ambaye nimehitimu hii digrii ya ualimu na sanaa na nikapata ubunifu mbalimbali kupitia walimu wangu waliobobea katika umahiri wa maisha na vitu vingine. Binafsi yangu mimi ni mbunifu na mpaka sasa hivi sijakuwa ni kwamba nategemea ajira katika serikali, lakini badala yake elimu tuliopata imeniwezesha mimi kufanya mambo mengine, yani kujitegemea mimi kama mimi. Endapo itatokea nafasi tuta apply katika nafasi hiyo, lakini kwa sasa hivi mimi mwenyewe naona sisi vijana tunahisi akili zetu zichemshe sana na tufikirie kitu gani kilichokuwa bora zaidi kama sisi wasomi kufanya. Tutizame mtaa unahitaji nini, kwa sababu ukiangalia chini mitaani kuna madini mengi, watu wengi tunakuwa wasomi wengi tunakuwa hatujajui kuyatumia, kumbe wanajamii sisi wanatupokea. Kwa mfano kama mimi nafanya harakati zangu, jamii imenipa digrii hapa, naona raha ni katika maisha na taswira za kuajiriwa zinaonekana kupotea, badala yake yani naanza kuona namna ya kupambana na maisha yangu siku moja, kwa sababu lengo si kuwa hivi, lengo ni kama kwa mama yangu na
Asante, mimi nikushukuru. Pia nipo na bidada. Habari yako? Unaitwa nani? Hebu tueleze hii graduation ya Bomoyo ni
Ali Makame,
kipi cha kumwambia ambaye pia akikosa nafasi serikalini? Mambo vipi? Neno la mwisho kwa
Majina waliokuwepo kama yanavyoonekana kwenye ukurasa wa namba 5 wa kitabu.
Asante, mimi nikushukuru kwa kuendelea. Na bado tuko katika ule mwendelezo wa graduation pia katika ukumbi wa Dr. Shein. Nipo na kijana pia tueleze jina lake, anaitwa nani, amesomea nini. Habari yako?
Safi. Kwa jina naitwa Dr. Hussein Omar, natoka katika kozi ya Sotwaka, tunasomea kozi ya Diploma in Information Technology and Accounting. Kiufupi mimi nahisi kwamba hiki chuo ni kizuri sana. Wale wote ambao wanataka kujiunga wajiunge, kwa sababu kuna manufaa yake. Sisi tumeona mpaka leo hii tumefikia katika graduation, kwa sababu tunajua uchungu wetu tunautumia katika masomo yetu. Kwa hiyo ndio maana tukapenda kufanya graduation.
Hili la ajira ndugu yangu, wewe kama unavyosikia serikali kwamba ajira
Namwambia kwamba kwanza na moja ni jicho yake kwamba Julikana kama ni mwanafunzi wa Suza campus ya Chwaka School of Business. Na nimegraduate katika kada ya Bachelor of Financial Administration of Accounting.
Hii ndio ajira sana ni kubwa sana.
Kwa kweli hilo ni changamoto kubwa sana ambayo inatukuta sisi ambao tumemaliza, lakini upande wetu ama sisi vijana tumeamua kuanzisha programu ambayo itatusaidia sisi kuweza kujiinua ili tuweze kupata kipato chetu. Tukakaa kupigania ajira kutoka serikalini. Hivyo tukakaa sisi na kuna mipango ambayo tayari tumeanza. Kwa hiyo tukakaa tukaseti mipango yetu, tukaanzisha hii programu ambayo tayari tumeshaifanya.
Nini vijana ambao
Mimi ninachoambia kwamba wasikae wakabweteka wakasubiri ajira serikalini, kwa sababu wanafunzi tuko wengi. Hivi ninavyokuambia hapa niko chini ya wanafunzi 2,000 katika chuo kimoja. Ukienda katika campus nyingine ama chuo chingine kuna wanafunzi wengi na wanaotoka ni kidogo, lakini wanaoingia, I mean wanaomaliza ni wengi, ila wanaostaafu ni wachache. Hivyo mimi nawashauri vijana wenzangu, tusikae tukasubiri ajira serikalini, tujiajiri wenyewe. Ajira zipo, tuchangamkie fursa, tusikae tukalala, tutoke tuonekane, ila katika vitaasisi vidogo vidogo, vikampuni kama hizi NGO nazo pia zipo. Tusikae tukawa tunategemea serikalini.
Neno la hasa ni la kuambia
Kikweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza alipotujalia tumemaliza salama, na vile vile yani shukrani zangu za dhati nawapelekea kwa wazee wangu, hususan mama yangu mzazi. Yeye amenisaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka hii leo nimefikia hapa, na vile vile sitokaa nikamsahau baba yangu mama yangu, nao pia amekuwa bega kwa bega kuninua, kunihimiza mpaka leo hii. Leo nafurahia navaa joho na graduate, nashukuru Mungu kwa hilo. Nawashukuru kwa kweli, sio cha kuwalipa, ila nawaombea Mungu awalipe hapa na
Asante kidogo kushukuru sana.
Okay, asanteni sana.
Okay, sasa.
Naitwa Ali Abbas, ni mwanafunzi wa chuo cha habari na mawasiliano ambacho kipo Amani Zanzibar, na hii leo ni graduation ambayo nimekuja kuhitimu kwa ngazi ya
Kuhamasika, nimehamasika sana na upendo wangu ndio ambao umenipeleka zaidi katika upande wa habari, na nashukuru vile ambapo natarajia kuwa na vile vile ambapo Mungu ananipeleka. Kwa hiyo nategemea mwisho wa siku nitakuwa mwandishi mzuri na nitaisaidia nchi yangu kuandika habari ambazo zina ukweli ndani yake na uwazi.
Nitumie
Sawa sawa, lazima
Mingi sana
Yaani nzuri zaidi katika fani yetu ya habari ni fani kubwa sana, na utendaji wake wa kazi unahitajika katika sehemu nyingi sana, ambapo utakosa serikalini sio kama tumekosa kazi, unaweza kujiajiri hata online. Unaziona online nyingi sana katika vyombo tofauti tofauti, utakuta kama TV online, lakini hata mimi naweza nikaunda blog yangu ambayo itaweza kunisaidia kuendesha maisha yangu.
Kuunda blog pia kuna
Ndio.
wewe kama kijana umekosa nafasi unafanya nini?
Natumai kwamba nikifuata vigezo ambavyo vinahitajika sitafeli, kwa sababu siku zote lazima ukifuata vigezo basi Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Sasa neno la shukrani kwa
Neno langu la shukrani ni kwamba namshukuru sana kwa kuniwezesha kunisapoti kwa hali zote zile ambazo zilikuwa zinanikuta katika upande wa masomo, kwa sababu nimepitia changamoto sana hadi leo nimegraduate, sio jambo la kitoto. Kuna wengine wanasoma hawafiki hapa. Kwa nimshukuru, tuna nimuombe kwamba aendelee kunisapoti kwa ngazi nyingine ambayo inaendelea.
Asante.